Yes. Mzigo unaanzia Ufaransa. Maana kuna bendera nyekundu, blue nyekundu inaonekana hapa. Mtu kapigwa pointi moja, inaonekana pointi 1-0. Mchezo siku zote wa taekwondo unahesabiwa kwa pointi. Kiki pamoja na zile jab machine wanaitaga wenye wataalamu. Sasa majaji wako wana summarization mambo. Ha, watu wanapigwa KO. Unajua maana KO? Kama hiyo hapo ni KO, huyo amki huyo. Akiamka huyo apewe za kwake. Aliyompiga kasabua pointi 4-1. KO hiyo, amki huyo. Hizo zinaitwa KO, yani knock out kwa Kiingereza. Yani maana yake kwa Kiswahili ni kwamba huamki tena, unapigwa pigo la kutokuamka tena. Mjomba kapigwa kwenye kikonyo cha mguu. Oya, hiyo faulu hiyo. Refa anasema haifai kubinyana binyana wala kubinyana vikonyo vya miguu wala mikono. Piga mtu kwenye pointi zinazotakiwa. Ngoma linaanza live bila chenga mzee katika sehemu ya kwanza, alafu lina macheche. Wanaita The Kiki. Ndio jina la picha hilo. Ile faulu nimeona ile faulu. Maskini Mungu, huyu mtu alipigwa sana ambaye amevaa rangi ya blue. Alipigwa pointi 4-2, lakini bado aliamka. Akajikaza, macho hayaoni na mpaka akaja akaona vizuri. Anajaribu, akapewa. Wanaita spin round yule kule. Pigwa spin round kiki. Aliyempiga alishangilia sana, lakini aliyepigwa alihuzunika sana. Kwa nini kapigwa hivi? Bado anajisikilizia. Unajua kupigwa, kama umewahi kupigwaga, unaweza ukasikilizia anavyosikia ujamaa. Basi watu walipewa pointi zao ambao walikuwa wanastahili pointi, walipewa ushindi wao na walipewa medali walikuwa wanastahili medali zao. Mama huyu alikuwa yuko na mumewe ambaye leo naye alipata medali, lakini kasoro kidogo alikuwa achukue medali ya rangi ya gold kabisa. Mzee huyu hapa yuko na mkeo ambaye ndo huyu, lakini nyuma yake kuna picha ambayo anaiangalia, analia sana. Kwa nini kaanguka? Ameishia kwenye nafasi ya pili. Huyu ndio yule ambaye alikuwa anapigwa. Picha inaitwa The Kiki. Ya brother, nirudi nikueleweshe kidogo. Kijana huyu hapa ana baba yake ambaye aliishia katika nafasi ya kuichukua medali kama ni anavyotaka kuichukua leo, ambaye baba yake ndio huyu hapa. Lakini anatoa machozi leo kwa sababu ameshindwa kufika pale ambako baba yake alimwambia afike. Sasa amechelewa. Mzigo ni The Kiki katika sehemu ya kwanza kabisa. Miaka 20 baadaye.
The Kris of Kings, one of the most valuable treasures in time, has been
Bwana anasema katika kitu ambacho kinaitwa Christ King.
Chris, the important and
Christ King ni jambo la umuhimu ambalo liliwahi kutokeaga katika miaka zaidi ya 400 iliyopita. Christ King manake ni kisu kilichokwenda kuwahi kumuaga dragon. Dragon ni kiumbe aliyesumbua nchi tatu, China, Korea pamoja na Thailand miaka iliyopita nyuma. Sasa kuna mwanaume alikuwa anasikiliza kwenye mtandao kwamba hicho kisu ambacho kinaitwa Chris King zaidi ya milioni 30 US dollars leo zimefanikisha kuweza kuipata hicho kisu ambacho kinaitwa Chris King.
US dollars.
Lakini kuna bwana mmoja ambacho anacho kisu kama hicho ambacho yeye anacho copy, yani fake. Anakipendaga hicho kisu na hajawahi kukipataga maisha yake yote. Sasa leo kasikia habari hicho kisu kimepatikana na kimerudishwa katika nchi ya Thailand. Inakuwaje? Eh bwana, mzigo unaitwa The Kiki. Yani The Kiki manake ni kiki kweli, yani buti liloenea ndio linaitwa The Kiki. Basi watu wanafanywa stretching na kunyoosha miguu. Yes. Yeda, yembaba. Drop kick hizo. Drop drop. Bwana mdogo anazingua huyo. Washa juu, washa chini. Spin kick round girl, Maiza girl pamoja na Iza kiki. Yente yente.
문태양, 선발전 전까지 얼마 남았나?
한 달 정도 남았.
Sasa mzee akaitisha watu waje sehemu moja. Ambia Tanyange, kuna siku ngapi kwenda kwenye Olimpiki?
남았나?
Kama mwezi hivi bado.
정확하게 28일 남.
Hakika bado siku 28.
특훈에 들어간다. 알았나?
Kwa hiyo inabidi uanze mazoezi maalum.
아버지, 저희 꼭 나가야 돼요?
Lakini kweli baba, Nini?
뭐?
아니, 요즘
Yaani mimi niko busy na shule.
몸도 좀 안 좋고 그래가지고.
Nilikuwa nafikiria kuhusu shule na mambo mengine.
선발전 나가지 마시고
Kama hutaki kwenda Olympics, toka nje ya nyumba yangu. Ondoka.
오늘 저녁에 태권도 날 기념해
Jamani, leo tuna show ya usiku ya taekwondo
저녁 6시까지
mida ya saa 6 kamili.
나!
Kwa hiyo watu wote mjiandae na taekwondo. Kwa hiyo bwana mdogo mzee anamwambia kama hutaki kwenda kwenye Olympic, maana mzee anamtegemea ndo kijana ambaye yuko vizuri.
하고 부모님.
Kwa hiyo anatakiwa afanye mambo, apige tizi kwa sababu atakuwa kwenda kwenye Olympic, yani machuano karibu ya mwaka mzima.
경계!
Bo kiunga wanasema kwa Kikorea wanasema kiunga ndo kuinama hivi kidogo. Basi wakawa wanajiandaa.
오늘 안에 도착하긴.
Huyu anasema sijajua kama usiku wa leo utakuwa ni usiku kama huu.
애들이 빠른 다 속도 위반이야, 속도 위반.
Hakuna namna nyingine zaidi ya kushinda kwenye huu usiku wa maonesho.
해난들을 빨아먹.
Pamoja huyu mzee alikuwa anapiga kweli taekwondo OG, taekwondo, lakini bado alikuwa anafanya namna ya kuonesha taekwondo kwa kama mchezo wa kuonekana tu.
제정을 다시 한번 진심으로 축하드리겠습니다.
Anasema jamani, leo ni siku ya taekwondo katika Thailand nzima. Kwa hiyo leo ni siku maalum, kwa hiyo ni siku ya kuheshimiana katika mchezo wa taekwondo.
มาใหม่แล้วเรา ไม่เคยเห็นหน้าเลยเนี่ย
Oya vipi, wewe ni mpya? Sijai kukuonaga.
เปลี่ยนแล้วครับ
Ndio mkuu, mimi ni mpya.
ชื่ออะไรอ่ะ
Unaitwa nani?
สมชายครับ
Naitwa Sanchai.
งั้นก็ฝากของด้วยแล้วกัน
Safirisha mzigo. Kumbe bwana walikuwa wamemgumia. Ha!
มึงผิดกฎว่ะ
Wewe ni nani?
เราไม่เคยใส่แว่น
Nilikuuliza jina ukaniambia unaitwa Songchai, lakini nataka kujua kabisa wewe ni nani na umetoka wapi. Pamoja watu wanachuma, lakini kilichotokea ni mvuruge vurugu mechi, dakika 0 tu kikatokea giza. E bwana. Hawa watu walibadilisha nguo, wakabadilisha na plate number ya gari, wakabadilisha na jina, wakaweka jina lao. Kwa hiyo kuna mahali wanakwenda kwa ajili ya kwenda kutambua nini kinaendelea.
앞으로도 태권도의 무궁한 발전을 위해서
Lakini huko kwenye taekwondo kwenyewe, mchezo ambao umeandaliwa rasmi leo ni taekwondo.
드리겠습니다.
Lakini wageni rasmi walikuwa ni wa aina mbalimbali. Hapa ndani ya Thailand ndiko ambako mchezo wa taekwondo ulipokuwa umeweza kukua kwa miaka hiyo. Basi watu walitinga mpaka eneo la tukio.
집 내리는데 차를 세웠어, 이 매너.
Hasema leo tunapaki sehemu gani?
내려요.
Wewe toka nje ya gari bwana. Lakini kuna kijana mmoja alikuja na batavuzi yake, hana wasiwasi wowote. Anatumia kapikipiki kadogo sana ambayo ni kadogo. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa na dalili za Kikorea. Leo alipofika sehemu hii, alipewa boksi moja ambayo ilikuwa lina ishara ya kisu ambacho kilikuwa ni kumbukumbu cha Chris. Alipokitizama kisu hichi alikifurahia sana kwa jinsi anavyokitaka. Alipokuwa anapita, bahati mbaya alipamiana na mtu, alimpiga teke. Huyu aliyopigwa teke aliona kilichokuwa ndani ya boksi, akajiuliza, he, huyu jamaa ana shida gani? Kwa nini tu kwenye hii boksi anipige buti namna hii?
ครับนาย
Niko njiani mkuu. Kuna bosi, kuna bouncer mmoja akaitwa. Bwana mdogo naye alikuwa ameachwa ndani ya gari, anashangaa gari ambayo babake amemwacha imegongwa. Nani huyo?
아이고, 이건 살짝만 부딪혀도 패천데 이거.
Jamani, nani analeta shida hapa?
아이,
Oya mkubwa, samahani. Kwa nini umegonga gari yangu? Jamaa ongea na mtu. Breaking news.
นาฬิกาที่ผ่านมามีเหตุโจรกรรม
Leo ni siku ya Chris of King, yani kile kisu maalum ambacho kilikuwa kimeandaliwa zaidi ya miaka kadhaa iliyopita. Sasa kile kisu ni kisu kizito, yani na ni kisu ambacho kimeandaliwa kwa zaidi ya miaka kadhaa iliyopita. Toka nje. Sauti anasema toka nje. Sasa Mkorea alivyoona kelele upande huo akasema hapa siwezi kwenda. Huyu bwana bouncer ambaye alikuwa anaambiwa atoke nje Mama anasema huyu ni nani? Anatugongaje gari alafu anashindwa kutuplizi? Mzee akasema pumbavu, tumfuate. Yaani mtu anakugonga na gari yako alafu anaondoka tu, tumfuate bwana. Ikabidi wamfuate. Wakati mtoto anauliza jamani tunaenda wapi? Maana alikuwa amesinzia.
7ว2ให้87
Maskari au walinzi ambao ma security ambao walikuwepo sehemu hii wanauliza nini? Nini kinaendelea? Yes, ni kizaza. Ni mtu na mtu mwana, maana ni shida na shida mtoto. Uko salama? Lakini huyu bwana mdogo anamfuatilia yule Mkorea ambaye mwanzoni alianzisha mchezo ule ule. Yaani Mkorea mwanzoni aliisha mchezo. Sasa lazima majibu yapatikane. Lakini huku mzee anasema huyu kanigonga na gari, kwa nini anashindwa kuniomba msamaha? Mdinki inabidi amfuatilie mpaka kupata majibu, kwa nini anigonge alafu anikimbie. Kumbuka ni sehemu ya kwanza kabisa. Mziki wa The Kiki. Shida. Lakini huyu bwana aliyogongwa,
아저씨, 어딜 도망?
master amekimbilia wapi? Pumbavu. We brother, we ni nani? Kwa nini unakimbia? Anamuuliza sasa bro, unakimbia nini brother? Bwana mdogo anashindwa kujiuliza, anashangaa bro, mbona yuko kama na mtu zaidi ya mmoja? Lakini bwana mdogo huyu bahati mzuri ni mcheza taekwondo, kwa hiyo anajikuta mwili wake unakuwa uko flexible katika kujitetea. Anawapita hawa mabouncer ambao waliwekwa ili wamzuie. Lakini mzee huko anamfuatilia huyo aliyomgonga ni nani na ni kwa nini akimbie kama kamgonga. Unajua magari yakigongana watu wanasema bana umenigonga hapa bwana, 10,000 20 mambo yanaisha. Hasa huyo amekula kona.
가만히 있어.
Sasa mzee ikabidi ateremke amfuate. Ehe, bwana we. Kwenye dunia kuna vitu viwili tu na hesabu hizo ni mbili tu, jumlisha na moja toa. Hizo ndio hesabu kubwa, hizo zingine zote achana nazo. Nani tena? Joma akapiga reverse akapiga na buku. Wacha wewe. Si alimgonga mara ya kwanza, sasa anamgonga tena kwa kutumia reverse. Dingi akaona huyu ni nani? Sasa mkewe na huyu mheshimiwa huwa anaga simile, yani hana subira. Bwana kabidi apande, hili ni gari la mkeo anaendesha, lakini kabidi apande kwa juu maana mke hakumsubiri. Huyu naye alikuwa anamfuatilia, kwa nini huyu jamaa anakimbia baada ya kuweza kunipamia na lile boksi lake? Hakuna kingine zaidi ni kwamba hawa watu wanakimbiana. Dogo akapewa mzee auto reverse. Ah, amenipiga auto eh. Yaani auto inajiweka yenyewe hiyo. Ndo maana yake. Kaka! Binti akaingia kati, kaka yake amepewa mfinyo mpya.
여기서 뭐하냐?
Unafanya nini hapa?
쪽팔리게 씨.
Hawa jamaa wana kitu hawa. Ambia hata mwenyewe nimewashakia maana waeleweki. Alafu sura zao ni Wakorea. Zikaanza kupigwa mzee. Hao ni Wakorea lakini wako hapa nchini wana sababu maalum. Wanapigana na Wakorea wenzao wasiowaelewa. Auto hiyo mzee. Ehe. Hapa ni mtu na dada yake msema twin pack. Mzee anashangaa mke wake anampeleka mputa anataka kumchomoa. Maskini Mungu, kumbe mama hajielewi amelala ndani ya gari. Uko salama? Hame niko salama ndio. Kamate. Yule kule mwizi. Mwizi wapi? Samani. Kagonga gari, mshike. Wakati mtu na dada yake sasa wanapeana support katika kumpiga mtu kumuondoa njiani. Dada ameinua yoyoko. Umeona yoyo? Yoko hiyo. Time angalia kisu. Ikabidi aje bwana mdogo kumcheki dada yake anaitwa Time. Sasa huyu mjomba anashangaa huyu bwana mdogo vipi? Anavuta ile beto. Salika mchanganya beto, mjomba akajikuta amejiferenga. Yaani kajipitishia kisu usoni. Ni kweli hichi kisu kimepita kwenye jicho upande wa kulia, lakini yani kwenye engo ya sura amejicharanga kidogo. Akakasirika, akaanza fujo. Ha!
Hiyo kisu yapo imedondoka dauni. Wakati huo polisi hapo hapo wakafika. Prrr, prrr, kamata nchinje nchinje kamata. Nani tena? Polisi hao wakawa wanamswalia mtume wala hawana la kujua katika mtu yoyote. Walipokuja polisi ama bwana, kwa kuwa wao walikuwa ni watu wa zambi, wakakimbia. Ila huyu bwana mdogo alibaki kwa kuwa alikuwa hajui kinachoendelea. Yes. Kumbuka ni sehemu ya kwanza kabisa. Uko na mjukuu na mabado, sauti ya Simba, sauti ya Tanzania, baba la baba. Nikizidi kuchapa hapa bila shaka. Hebu tende katika sehemu ya pili. Mzigo huu hapa wanaita the kiki. Yaani ni the kiki kweli, maana si mchezo. Yaani ni shughuli bini shughuli. Yes sir. Twende kazi baba. Yedede yembamba.